Na ndugu yetu, kuna mbegu zinaitwa mbegu za maboga. Tunafikiri kwamba sio jina geni sana kwa kweli, kwa sababu ni mbegu ambazo zinapatikana katika mazingira ya watu wengi sana. Na mbegu hizi ndugu yetu zina maajabu yake pia kwenye kuku. Na leo tutaenda kuona faida. Zipo faida zaidi ya 10, na leo tutaenda kuangalia faida chache tu kama 5 tu hivi ambazo zenyewe zitakusaidia wewe kama mfugaji kufahamu ni namna gani utakavyoweza kuwapa mbegu hizi kuku wako, na kuku wako endapo kama atakula mbegu hizi za maboga atapata faida gani. Ndugu yetu, kabla tujaendelea, lakini tukumbushe kama wewe ni mara ya kwanza kufuatilia video katika chaneli hii, tunakuomba uweze kujiunga katika chaneli hii. Chaneli hii ndugu yetu inahusiana na kilimo na ufugaji, masomo mbalimbali, elimu mbalimbali kuhusiana na ufugaji tunaitoa ndani ya chaneli hii. Kwa hiyo utakachokifanya wewe ni kusubscribe tu hapo, utaenda kwenye maandishi yaliyoandikwa subscribe hayo mekundu hapo chini, na atabadilika rangi na kuwa nyeusi kabisa baada ya kusubscribe. Ndugu yetu, kuku anayekula mbegu za maboga ana uwezo mkubwa sana wa kupambana na magonjwa mbalimbali, kwa sababu mbegu za maboga zina uwezo mkubwa wa kuongeza kinga katika mwili wa kuku, lakini husaidia kwa kiasi kubwa sana katika kuponyesha vidonda au majeraha mbalimbali. Yaani kuku atakayepata jeraha au kidonda, endapo kama atakuwa anakula au alikula mbegu hizi za maboga katika mwili wake, basi mwili wake utakuwa na uwezo mkubwa sana kupambana na majeraha mbalimbali na vidonda mbalimbali. Lakini ni tiba nzuri sana kwa ajili ya minyoo kwa kuku, na moja ya dawa ambazo unatakiwa uweze kuwapa kuku wako mara kwa mara ni dawa za minyoo. Tulishawahi kuona madhara katika chaneli hii, madhara mbalimbali ya kuku anayepatwa changamoto ya minyoo. Lakini kama kuku ataweza kula mbegu hizi za maboga, basi uwezekano mkubwa sana kupambana na minyoo inaweza ikamsaidia, kwa sababu mbegu za maboga zina uwezo wa kudhoofisha minyoo aina mbalimbali ambayo ni minyoo kwenye na madhara katika mwili wa kuku. Lakini mbegu hizi zina uwezo mkubwa vile wa kupambana na magonjwa, hasa hasa magonjwa ya matumbo, kwa sababu kuna baadhi ya bakteria wengi sana wanauawa kupitia mbegu hizi tu za maboga. Kwa hiyo ugonjwa kama wa coccidiosis unaweza ukatibika au ukakingwa kwa kutumia tu mbegu hizi za maboga. Lakini ubora wa yai, kwa sababu mbegu za maboga zina madini ambayo madini haya yanasaidia kwa kiasi kikubwa sana katika kurutubisha utengenezaji wa yai, na hasa hasa kwenye kile kiini cha yai, na afya ya yai la kuku inaweza likaimarika kwa kiasi kikubwa sana endapo kuku atakula mbegu hizi za maboga.
Naam, kuandaa na jinsi ya kuwalisha kuku wako mbegu hizi, utakachokifanya ni hivi.
Kwa mbegu za maboga utazianika vizuri na utaweza kuzitwanga. Ule unga wake ule sasa utakuwa unachota kiasi kidogo na unachanganyia kwenye chakula chako. Utachukua kijiko kimoja cha chakula na utachota ule unga wa mbegu za maboga na utachanganya kwenye kila kilogramu moja ya chakula chako. Yaani kila unapowapa kuku chakula basi unachanganyia na hizi mbegu za maboga au unga huo wa mbegu za maboga. Ndugu yetu, kuku atakuwa anakula kile chakula, atakuwa anakula na ule unga wa mbegu za maboga, na itawasaidia kama hizo faida tulivyoweza kuziona hapo, na hakika afya ya kuku.
Kama kuna sehemu ambayo wewe hujaweza kuielewa, unaruhusiwa kuandika swali lako na sisi tutakujibu. Lakini kama una changamoto yoyote ile kuhusiana na ufugaji, kuhusiana na kilimo, unaruhusiwa pia ukaandika swali lako hapo na sisi tutaweza kukusaidia hapo hapo kwa kujibu ile swali lako. Na hii njia ambayo tunaitumia sisi kama Agalus TV. Na kama una maoni yoyote ile vile vile unaruhusiwa pia ukatuandikia hapo. Kama una ushauri wowote pia unaruhusiwa kutuandikia hapo na sisi tutafanya kazi wa ushauri wako, na tunakuahidi kabisa utaweza kunufaika kwa kiasi kikubwa sana katika shughuli zako hizi za ufugaji na kilimo.